Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko katika moja ya kitu ambacho ndugu mtazamaji ningependa kushare na wewe, na hapa nitakuwa niko na toa njia na kukuonyesha jinsi gani tunaweza tukatumia lugha za malaika au lugha za majini, ambazo lugha hizi ndani yake zinakuwa zina maana, zinakuwa na kila lugha ina maana yake. Na kama ilivyokuwa kawaida, ndugu mtazamaji, lugha hizi kila watu Mungu amewajalia kuwa na lugha zao, na kila aina ya lugha inakuwa ina maana yake na inakuwa ina maajabu yake. Na lugha hii unaiona naandika hapa ni moja ya lugha ambayo inatumika katika kuweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini. Kwa wale tu wanaokuwa wanataka kujua kuhusiana na habari nzima za majini, basi sisi tumeshakuwa na tutorial zetu mbalimbali ambazo tunazokuwa tunafundisha kuhusiana na jinsi ambavyo tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini, haswa katika swala zima la kujua tunaweza tukawatumiaje na namna gani tunaweza tukafanikiwa kupitia wao, na wakatufundisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa ni mojawapo ya kuweza kutufanya tukaweza kujua jinsi ya kuweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini. Na unapotaka kumtumia kiumbe anaitwa jini, kwanza ndugu mtazamaji, unapaswa kujifunza kujua lugha inayotumika na kiumbe huyo ambayo unakuwa unamtumia, pamoja na kujua lugha za viumbe mbalimbali ambazo lugha hizo zinakusaidia katika kuweza kujua jinsi gani unavyoweza ukamtumia kiumbe huyo na akaweza kutumika kwako wewe kwa kutokamana na aina ya kitu ambacho unakuwa wewe unakihitaji. Sasa tuna mafundisho mengi sana ambayo yako katika ukurasa wetu huu na ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na YouTube, ambao pale tunakuwa tunafundisha namna mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia katika kuweza kujua jinsi tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini, haswa hasa wale viumbe wanaitwa wazuri, ambao viumbe hao hawana masharti, wanakuwa ni viumbe ambao hata baadaye hawawezi kukusumbua kwa sababu wanakuwa wanaunganishwa pamoja na asili yako. Na tunapotaka kuwatumia hawa viumbe wanaitwa majini, ndugu mtazamaji, jambo la kwanza huwa tunashauri kwanza ni lazima tufanye kitu kinachoitwa research, uchunguzi, ambao uchunguzi huo unaweza kutupeleka katika kuweza kujua ni aina gani ya kiumbe ambaye inaweza kaendana na wewe na ni aina gani ya familia yako au koo ambalo linakuwa wewe uko ndani ya hilo familia, na hilo koo linaweza kuwa na utajiri gani. Kwa hiyo tukishakuwa tumejua vitu hivyo, tunakuwa tunakupa formula ya kuweza kujua jinsi utakavyoweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini. Na kama nilivyo katika tutorial hii ninakwambia kwamba hapa ninakuelezea na kukuonyesha moja ya lugha ambazo ni lugha kuziandika ni kazi na kuzijua sio kitu rahisi, lakini kwa sababu sisi tuko na vitu vya kufanya uchunguzi na research, basi tunakuwa tunajua kuhusiana na habari hizi za namna gani tunavyoweza tukawatumia viumbe wanaitwa majini. Lakini kwa wewe ambaye utakayekuwa unataka kuhusiana na habari nzima za kuweza kujua masuala ya majini, basi unaweza kwenda kujifunza katika kurasa zetu mbalimbali, sasa kurasa hii na kurasa ya Facebook, Instagram, pia vile vile katika kurasa yetu wa YouTube. Unaweza kujifunza mafundisho yetu ambayo yatakuwezesha wewe kujua ni aina gani za majini wazuri na ni aina gani za majini wabaya, na ni kitu gani unachoweza kukifanya ili uweze kumpata kiumbe anaitwa jini, uweze kuwa katika shughuli zako, utamtumiaje na nini ambacho unatakiwa uweze kukifanya ili uweze kumpata jini. Kwa hiyo mafundisho haya ndugu mtazamaji yako live na yako katika kurasa zetu hizo nilizokuwa nimekutajia hapo. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wana matatizo mbalimbali ya magonjwa, matatizo ya sihiri, vijicho, shughuli za kazi, wanakuwa wanatafuta namna ya kuweza kujua wanawezaje wakatatua matatizo yao. Basi mnaweza mkaweza kuja kusoma katika moja ya kurasa zetu hii, na pia vile vile unaweza ukajifunza namna gani ya kuandaa antibiotics za dawa na ukapata namna ya kuweza kujitibia wewe mwenyewe na ukaweza kujitibia bila kuwa na shaka la aina yoyote. Lakini kama utakuwa ni mmoja ambaye huwezi kujiandalia antibiotiki za dawa, sisi tuna antibiotiki za dawa ambazo tunazo katika ofisi zetu. Tunaweza tukakuagizia dawa hizi kwa mahala popote utakapokuwa. Na jambo kuu kwanza ni wewe kuwasiliana nasi na pia vile vile kuweza kujua ni aina ya tatizo gani ambalo linaweza kuwa linakuletea shida. Katika baadhi ya watu wengi wanashindwa kujua kwamba wengine hawakubali kama uchawi upo. Na tutaka kukuambia kwamba ndugu mtazamaji, uchawi upo, na uchawi ni moja ya kitu ambacho kinafanyika katika jamii yetu, katika watu tunakuwa nao. Unaweza ukawa unamalizwa na ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, ndugu yako ndiye anayeweza kukufanya wewe ukaweza kurudi nyuma kimaisha na ukaweza kuharibikiwa katika maisha yako kutokamana na aina mbalimbali za matatizo ambayo yanaweza kuwa yanakukumba. Kwa hiyo utakapokuwa na moja ya shida, basi unaweza wasiliana na sisi kwa namba zetu zilizo katika video hii.
Na utaratibu wote ambao tumeuandika hapo, unaweza wasiliana nasi na tukaweza kukuelekeza na kukupa moja ya maelekezo ambayo yataweza kukusaidia wewe ukaweza kujua kila kitu ambacho unaweza kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa mafundisho zaidi, ndugu mtazamaji, tembelea kurasa zetu zinazoweza kukusaidia katika shughuli yako.